Mtazamaji, hawa ni wachezaji wa klabu ya Zahanat FC, nao pia nipate kuzungumza nao ambao wameipatia ushindi klabu hii ya Zahanat FC. Wao matokeo hayo wameyapokeaje na hali ilikuwaje katika ulingo wa michuano hii ambayo imefanyika tarehe 24? Habari ya kwako?
Safi. Kwa majina naitwa Yasri Kondo, ni mchezaji wa Zahanat FC.
Nyie mmeyapokeaje matokeo haya kama mchezaji wewe?
Kwangu mimi ni furaha, kwangu mimi na wachezaji wenzangu, kwa sababu watu walipambana, mechi zote zilikuwa ngumu,
Sawa sawa. Na hali ilikuwaje katika dakika zile 90, dakika 90 si ndio? Dakika 90 hali ilikuwaje uwanjani?
Hali haikuwa rahisi hata kidogo.
Wakati huo changamoto ambazo mmepitia uwanjani mle, hizo labda uwanja hauko sawa au ni changamoto gani au pressure za shamla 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 ni ya kutoka moyoni ambayo mnatamani mushinde, alafu mnaona wapinzani wenu wanawakaba kweli kweli, hali ilikuwaje?
Kikubwa sisi timu kama timu tulikuwa tunashauriana, kikubwa ni kupambana na kuchukua ubingwa.
Kuchukua ubingwa. Labda ni vitu gani ambavyo mmewafanya mwashinde wao?
Kwa sisi kama sisi kilichotufanya tuchukue ubingwa ni morali ya timu kama timu, kwa mchezaji mmoja mmoja na mashabiki wetu kuchukua ubingwa.
Kama kikosi cha ulinzi ambao walikuwa na morali kubwa. Sawa sawa. Nikushukuru sana kaka. Bana, mambo vipi?
Poa, safi safi.
Safi kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nico au Alma maarufu naitwa Kelvin Kimalo.
Wewe ni mchezaji, si ndio?
Ndio.
Wewe kama mchezaji wa Zahanat FC matokeo yameyapokeaje?
Matokeo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpira haikuwa rahisi sana.
Haikuwa rahisi, si ndio?
Ndio.
Leo hii nadhani bila shaka mnasherehekea sherehe yenu ya ushindi wa timu hii ya Zahanat FC. Unajisikiaje wewe hii leo kuwa ni miongoni mwa washindi ambao hivi punde tunakwenda kupokea kunywa supu na wakati wote ameipatia timu yenu ushindi wa heshima kubwa? Unajisikiaje kutoka moyoni?
Tunajisikia furaha sana, tumewakilisha jiji letu, tumepata sifa kubwa sana.
Na wakati huo sasa, imagine wapinzani wenu wakasema mechi irudiwe, upande wako wewe afu mmeshapita hii nafasi ama mmeshinda, unaweza ukazipokeaje hizi taarifa akakwambia haraka tu pap, oh, mechi irudiwe?
Tutakaa kwa sababu timu yetu tuna uongozi, tutakaa tutajadiliana, ila urudiaji wake labda wao wanatupima sisi. Kwa sisi tuna wachezaji wote wa ndani,
Wanapima. Yaani mimi ninachotaka kujua kwamba kujiamini kwenu au mnahisi mmeshinda kwa bahati tu, yani ile kwamba ile bana michuano irudiwe, unaweza ukazipokeaje hizi taarifa kwako wewe?
tunazipokea kwa amani na tunataka turudiane kwa sababu hatujatumia dhuluma yoyote, wachezaji wote ni wa ndani na sisi tunajiamini, tunajiweza.
Sawa sawa.